Yeah, ina hang jo.
Hiyo raya ya Nigeria, you guy.
Mm.
Ilikuwa imekwama kwa box jo. Daily nikiwatch.
You hatuja move from hapo.
Daily nikiwatch niko this raya jo.
Tunarudi tu.
Huyu ni pav nini?
Anania gari.
Oh, yeah. Raundi, lakini raundi amekwama kwa nini? Alhamdulillah.
Mm.
Mm.
Yeah.
Lakini alikuwa anachoma huko Northeastern. Unajua raya za Mandera zile mbu bwana asifiwe ziko hey.
Eh.
Alikuwa na kuna raya ilikam na kanzu ikamwambia ndugu.
Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, patulihata tu, wache tu. Ni the weekend update nikiwa Mwafrika.
Rapture scientist.
Ian Thiong'o the legend himself.
Yep. Hiyo tu leo.
Mm.
Yeah.
Siwezi kujiita jina watu hawapendi.
Him yeah.
So nacheki hata nimechange, hata nywele ilienda.
Yeah.
Oh, uliangusha.
Oh, nilikuwa nashangaa what's funny.
So unaona niliangusha so
Kwa
Oh.
pia jina imepotea. Eh?
zi but nimekuwa nikicheck raya tu ziko Himothy raya zinapenda hiyo jina.
Oh. Psych, psych.
Yeah.
Yes. Nashindwa je raya.
Juu nimeshindwa himo imeenda wapi?
Himothy imeenda wapi?
Yes.
South.
Alafu yeah.
Himothy is in the building.
2025.
Mm.
Yeah, wacha turemind wase kuwa GoTV ni boma ya local na saizi kuna vile ma episodes ama yani ma zinaitwa shows kibao zimetokea. The newest show on the block inaitwa Sumbua Sako, starring hiyo nini, starring
Mm-hmm. Yeah, starring.
Star, you guys, star.
Jackie Vike aka Awinja na Osoro.
Okay. Yeah.
So apart from that pia kuna Bwana Chairman. So Bwana Chairman hapa I think the closest to shake come to Bwana Chairman ni Mr. Rapture.
Oh, alikuwa chairman wa youth group.
Unajua vile kuna
Nilikuwa Sifuna SG.
walikuwa secretary general.
Aje? Oh.
That's still close to chairman.
Are you guys, mimi nilikuwa naandika minutes.
Yeah.
Mabatini.
So minutes zenyu zilikuwa how we can get sponsors from wazungu ama
Si ilikuwa tu Mwafrika has raised a very good point and then
Una underline.
na underline. So next meeting ni Mwafrika, remember what you said.
Mm.
So yeah, and kuna new show inakuja inaitwa Sarabi.
Yeah.
Yeah, inanikumbusha the group.
Yeah.
Naona Sarabi the group, yeah?
Yeah, nakumbuka Sarabi.
Sarabi.
Yes.
Mm. Kina Mandela, yeah?
So yeah, but vile tulisema ni mambo ni panda tukupandishe, si ndio?
Yeah. Yeah.
Mm.
So inamaanisha ukiwa na GoTV Max alafu ubaki ume upgrade to GoTV Super, unaenda up na GoTV Super Plus, si ndio?
Yep.
Yeah.
Iko Nini.
Eko nene.
Ekonene.
Alafu kuna quote fulani nilitry kuwaquotia alafu nikasahau jo.
Mm. Mm.
So wacha niwaquotie before tuanze show.
Mm.
Quote ilikuwa, no matter how poor you think you are, if you have a warm butthole, you have a way to make some money.
Okay.
Nasikia?
Mm.
Tafakari ya babu.
Yo.
Okay, but wacha tubonge juu ya Valentines, eh?
Yeah.
Mm.
But before tubonge juu ya Valentines, before tuanze show tuko tunabonga na Rapture na tunaambia Rapture juu ya Montoya, na Rapture ako ananyita rada jo Montoya ni nani.
Mm. Mm.
So imebidi tubaki tumeonyesha Rapture jo Montoya por favor.
Montoya, mi sina rada yake Montoya.
Mm.
So Montoya alipata dem yake jo akiingia kwa kitanda na mtu mwingine, na huyu mtu mwingine alikuwa tayari kumpa sehemu nyeti.
Hey.
Yeah.
Yeah, so you guy watch Montoya jo.
Bravo Montoya, bravo Montoya.
Yeah.
Yeah, ni please Montoya. Usikia alikuwa bitch.
Oh, eh.
Ikaenda jo. Yeah, jo. So
Bwana ingia kitandani.
yeah, but sasa
I wanna relate na Rapture, jo.
Eh?
Mm.
you guy ushafanyiwa Kihibrania hivyo?
Aina. Mimi nishatendewa you guy.
Yes, of course.
Nishatendewa lakini mimi sikuona. Mimi niliambiwa tu. You guy, unajua yangu ilikuwa mbaya. Sababu you guy nilikuwa nadunda na dem watu wanacheka.
Yeah, kumbe wewe ni Montoya.
Ushaona gele unadunda na dem, lazima zinakuinje. Umekuwa na manzi yako umempeleka stage. Unafikiria watu wamefurahia, kumbe ni kukucheka. You guy.
Yeah, but hii pia jana tukibonga juu yake, tuko tunabonga juu ya the fact that nini hizi stories za ma big brother huwaga za kubreak relationships.
Mm.
I feel like especially kwa sisi maboy, ukifikisha tu dem yako pale kwa airport akwambia naenda big brother, hapo jua tu nime break up.
Uanze kutafuta mwingine.
Mm.
Yeah, break up tu.
Yeah, unafahamu sign living certificate.
Mm.
Yeah.
Mm.
So hapa Kenya, the most memorable of course, Mi waga niko stuck between two people.
Mm.
Come to Kenya Big Brother, kuko na Prezo, because Prezo went to the last, yani Prezo karibu aichukue.
Mm.
Prezo alikuwa number 2, eh?
Mm.
Alafu so Prezo number 2,
He was a finalist, yes.
Mm.
alafu nani tena? Huda, because Huda I think ana hold the record for the shortest stay.
Mm.
Huda jo alitolewa after one week jo.
Yeah. Kwani alichoma?
Walimwambia, If you're a boss lady, why are you doing here?"
Make some boss moves elsewhere.
Yes. Yeah, make some boss moves out there.
Ai, ai, Huda alitolewa baada ya wiki, you guy.
Ah, yeah.
Yeah, Huda
Mpaka nilikuwa nimesahau alikuwa Big Brother.
Mi ule najua ni kwa Mbax, mtu wangu.
Mm.
Kwa Mbax.
Kwambox alikuwa Big Brother.
Juu hiyo time nilikuwa nimekonda, you guy jo.
Yeah.
Kwambox unajua nyi watu jo.
Yeah, kwa box alikuwa.
Kwani memory yangu aga?
Alikuwaga nilikuwa nacheki saa 8 usiku, you guy. Saa 9 hiyo time yangu ilikuwa ni 4 to 6.
Yeah.
Mm.
Memory yangu aga mbaya jo.
Wacha nicheck.
Kabla show ya morning.
Wacha kabla mnipatie story, wacha tu nipatie watu disclaimer.
Yuko.
Kwa unawachikiko nini, unajua memory yangu aga mbaya jo. Sikumbuki Kwambox akiwa Big Brother.
Kwa Mbox alikuwa, you guy, alikuwa
Alikuwaga.
Mm.
juu nakumbuka hiyo time alikuwa
Oh, damn.
Mm.
ndio nilikuwa napiga kama morning show. Na kulikuwa na kambulu hapo hivyo kwa studio.
Mm.
So tulikuwa tunaiweka, you guy. So hiyo time jo, you guy jo. Kuna raia ya Nigeria jo, nika ilikuwa inamuokota. Ilikuwa inanikulisha moto. Nilikuwa nashinda kwa Nigeria hakuna madem jo. Mbona unatumalizia wetu? Juu ilikuwa ina focus na yeye, you guy.
Yeah.
Mahali penye amedoze. You guy, ni zile vako za upuzi, zile za kwenda kumwekelea blanketi alale poa. Hizi ni njaro. You guy, hiyo
Damn, yeah.
Inaitwa.
raya jo ilikuwa na za ovyo, unajua alikuwa na doze.
Hiyo ni kumtakini.
Jo.
Hizo azikuwa na schedule nizataka kujua alikuwa Big Brother gani, but mi nimefanya hapa Big
Kuna
Kwa box.
Brother Africa, Kenya's Huda sent home, ilikuwa kwa capitalfm.co.ke, si ndio?
Mm. Mm.
Alafu ikaendelea ikakuwa The Big Brother, only one week into the 91 day stay, Huda was evicted unceremoniously in Saturdays. Alikuwa jo evicted the first week jo.
Oh shit.
Oh, kwa hivyo hakukaaga.
Yeah, Huda. Alafu Capital alitumia picha yake mbaya ili I think alikuwa kabla akama kuwe the real boss lady.
Okay. Okay.
Yes. Yeah,
Oh.
Oh.
so hiyo ya Huda.
So Sheila, sijui kama pia Zaka amemdig out. Amesema she represented Kenya during the third season, yeah, of the show, where she became the fourth housemate to be evicted on day 49.
Oh, third season. Oh yeah, at least ameishi.
Receiving 10 out of 13 votes to evict her, she later returned during the fifth season of the show, where she was sent to the ban on day 42, returned to the main house on day 47.
Mm.
Yeah, so I think, yeah, alifanya mbili, 4 na 5.
Alifanya mbili. Damn,
Mm.
Juu kulikuwa na hizo vitu za the ban.
memory. Yeah, na Huda alikuwa kwa season what? 'Cause Huda alitolewa haraka jo.
Huda alikuwa gani? Wewe ndio umeniambia about Huda. I didn't even know.
Hiyo sasa nakwambia memory waga funny jo.
Mimi sijui.
Mi Huda sikuwa nakumbuka.
Yeah.
Hata mimi yeah.
Damn, ni tu mnakumbuka Huda nyote mnakumbuka Kwambox, mimi
Huda. Kwa box yeah.
Kwa Mbax, you guy.
sikumbuki kwa box.
Yeah.
Hiyo time unajua ni you guy ilikuwa ni kukonda ni imezidi.
Yeah.
Unajua ilikuwa eh?
Ila inaongea nika iko ready ku cheki kupatia na transfer papers iende the box pod, eh?
Ah, zi. Hiyo time kwa box, you guy ako sawa bado, lakini hiyo time alikuwa sawa zaidi, you guy.
Mm. Mm.
Alikuwa sawa zaidi.
Kapao, okay.
Cup.
Alikuwa
Okay.
Yeah.
Bow.
alikuwa
Wow.
Okay, we see you. Nani alikuwa season gani?
alikuwa fiti.
Alikuwa nani, she represented Kenya during the 8th season of the show, where she
8th, okay.
Huda.
became the, yeah,
Yeah, Huda, yeah.
Oh.
anaitwa Soni Alhuda Njoroge,
Yeah, Alhuda Njoroge.
Yeah.
Yeah.
also known as Huda.
Mm.
She represented Kenya during the 8th season of the show, where she became the second housemate to be evicted.
Kusitrai kumagine udem ange yuko this big.
On day 7.
Mm.
Yuko this big na akulast kwa hiyo hao.
Mm. Kwa hiyo hao.
Ange last kwa hiyo hao like hizo mnasema day 49,
Yeah.
Mm.
angekuwa so big.
Angekuwa so big juu nilionaga mimi hiyo yenye nilionaga ya kwa box, nilionaga nikiwa ukitaka kusurvive lazima katembee, you guy.
Yeah.
Mm.
Vile nilikuwa naicheki.
Yeah.
Lazima katembee, you guy.
Katembee ama watu
Yeah.
Mm.
katembee ama ukuwe na una pack heat kwa boxers. Unajua kuna raha fulani ili last for long je hiyo. Kusama demo na si, pia outsiders vote ama kulikuwa na something ya outsiders.
Wana sijui hata.
Oh, like to save.
I think kuna kitu outsiders hufanya.
Mm.
So outsiders watakukeep huko ndani, especially madem ndio vote.
Kuna kitu.
Unajua madem furahia sana kuona National Geographic.
Mm.
Oh.
Wild animals.
You get kuna
Wako huko juu. Kupale unatembea tu uko eko nana. Yeah.
You guy ina hang.
Yeah, ina hang jo.
Hiyo raya ya Nigeria, you guy.
Mm.
Ilikuwa imekwama kwa box jo. Daily nikiwatch.
You hatuja move from hapo.
Daily nikiwatch niko this raya jo.
Tunarudi tu.
Huyu ni pav nini?
Anania gari.
Has to be a pub, eh?
Jo.
Yeah.
Haiku survive jo. Haiku survive.
Naweza.
No.
Damn.
I think mm,
Juu kulikuwa na ma comment. Sijui za ma comment watu walikuwa wanatumaje.
Mm.
Watu ungeweza kusoma comment hapo.
mm,
Hiyo time zilikuwa zinaenda hapo down.
Mm.
Hapo kwa TV chini.
I think ile story ya short code. Unakumbuka vitu tulikuwa tunafanyanga
Yeah.
Yeah.
mm,
radio short code? Yeah.
Yeah.
Juu
But unajua Big Brother bado I think Nigeria na SA bado zinaendelea ama?
Yeah, hata paka States, Australia, hizo zote Kenya ndio tuli.
Yeah. Yeah. Kenya tu ndio nika alafu saizi pia ikikaa tutaiwatch kweli.
Tuliachana nayo.
mm.
'Cause
Hatuwezi sasa, hatuwezi. Unajua hiyo time you guy ilikuwa entertainment, yani
entertainment.
Entertainment.
ukiona hizo raya zinakaa nikaa sijui kulikuwa na hiyo inaitwa sijui shower moment.
Mm.
Nilikuwa niko rada najaribu kuangalia lakini hawatuoneshi.
Watuonyeshi.
Si shawa
Ni shower.
'Cause zilikuwaga black and white.
hazikuwa black and white?
Mm.
Mm. Hata usiku pia bedrooms
So walikuwa wanaonyesha ama?
Yeah, 'cause when the lights are off, camera zinakuwa tu na hiyo night mode, so
bedroom scene ilikuwaga, yeah. Yeah.
Nine.
inakaa ni black and white kiasi.
Yeah. Oh, hiyo night vision.
Mm, mm, mm.
Yeah, night vision, yeah.
Oh, okay.
You kumbe nani alikuwa amesubmit a short bio hapo ya Huda.
Mm.
Ni
Mm.
Yeah.
interesting, eh? Huda has a diploma in programming, loves Chinese food, ugali and fish.
Yeah. Hapo Huda jo siko ubaya, you don't like Chinese food. No.
Apendi chura.
Guys.
Yeah. Mi husemaga hiyo ni kitu moja inanibambaga.
Unajua hii guy.
Hey, skiza, just 'cause you like fried rice haimaanishi you like Chinese food.
Chinese food.
Mm.
Mm,
Chinese food ni zile jo. Niliona ingine majuzi jo.
Mm. Mm.
Yeah.
mm,
Dem amechukua kifrog kibigi hivi.
Mm.
mm,
Amekitoa hizo mamara akakitupa, akakiseti hivi alafu akakiivisha,
Mm. Mm.
mm.
akakiwekelea kwa sandwich jo. Hiyo ni Chinese food.
Shit. That's some frog sandwich.
Yeah. Hii story ingine ati oh, 'cause una dishi fried rice.
Ana scorpion.
Ama noodles.
Yeah. Ati
Yeah.
Kuna
uko ati ama unaweza tumia chopsticks ati now you like Z, go for that
Chop.
Ah, you guys, she can like you guys.
real shit.
Mm.
Nah.
Si umeambiwa hapa kona diploma in programming.
Mm.
Ah, Z, sikiza hii.
You guy anaweza switch.
Anaweza switch one time.
Yeah. Yeah, the boss lady, nimekubali a lot of stuff about her,
Yeah. Yeah.
Mm.
even hiyo nini career trajectory yake.
Okay.
But Chinese food, hiyo ni kitu moja sikubaliki. As long as huwezi dishi snake ama frog, toka hapa.
Yeah. Mm.
Ama scorpion.
Hiyo si
Snake ama frog ama scorpion
Scorpion. Mm.
Mm.
ama hata cockroach.
Mm.
Mm.
That's a normal Tuesday China.
Mm.
Yeah.
Raya tu ukiingia tu kwa raya upate raya na yeah.
You have roaches on the menu.
Ana milk.
Huko naweza taka kujua kama uza hizo insecticide nini.
You guy unaweza pigwa.
Eh?
Hey.
Hauko?
Na unapata kuna roach huko.
Wakuja wapate dawa ya mende wanakuambia, hey, what is your problem?
Yeah.
You mean tunakula mende zinameza dawa nini?
You're trying to
Eh.
Yeah.
cause famine.
Eh.
Ah, shit.
Yeah. Hey, but still kaa kuna raya waga nimekubaliana nazo ni hizo jo. Hey.
Ah, hizo. Hao colleague yao hizo.
Yaani hawezi kufa njaa.
Yeah, anything ni
Hawezi kufa njaa.
You guy hauamini Huda anaweza kula snake nini?
edible.
Hawezi kula.
You guy yule anakumezea
Eh.
Anaweza pokea.
nyoka.
Anaweza pokea nyoka.
Anakumezea nyoka.
Oh, damn, anaweza meza nyoka pia.
Tena meza anaconda. Okay.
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 Kumeza anaweza lakini kukula zi.
Yeah, you guy.
Yeah.
Yeah, hata haiweki kwa frying pan, you guy. Ni live ikiwa raw.
Raw.
Yeah. But sasa sisi tuko tunabonga juu ya Big Brother na story na heartbreaks.
Yeah.
Kulikuwa na hii statistic niliona ilikuwa kwa NGC, Nairobi Gossip, eh?
Yeah.
Ilikuwa Spotify reveals Kenyan men are streaming heartbreak songs more than ever this Valentine's Day.
Mm.
Nasikia hiyo. Alafu ikaendelea, Spotify data shows Kenyan men are streaming heartbreak songs at 107% compared to ladies at 105. Kwani nani alifanya hii dhafu?
Mm.
Hii ni ujinga.
Eh?
Tutastreamaje at 107%?
Ati what?
Eh.
Mm.
Hii ni ujinga. Okay, poleni jo.
207.
Eh.
But let's just act like ule msee aliandika hii kitu anaelewa
Mm.
Anaelewa, 'cause
mathematics.
Eh.
what?
Yeah, 'cause kitu nimekubaliana nayo z
Juu unajua nasikia hizo mapercent lakini mm.
Mm.
I think ile walikuwa wanatry kusema ni at 107% more, sindio?
Mm.
Mm. Mm.
And ladies pia wanastream at 105% more. That does not make sense because that would mean the numbers ndio zime increase.
It doesn't. One has to. Yeah.
Yeah.
Yeah, the numbers ndio zime increase.
Mm.
Mm.
So but in the last 3 years, heartbreak song streams in Kenya have increased by 189%.
Mm.
Mm.
So do you think this is because of love ama 'cause mimi naweza tetea niseme Kasongo,
Mm.
Mhm.
si ni a heartbreak song, but tunaisikiza juu ya politics.
Eh. Mm.
Yeah.
Mm.
But heartbreak songs mnafeel nini juu ya
You guys ziko cause pia kugongewa imekuwa ikitrend, you guy.
Mm. Mm.
Mm.
Yeah.
Ni constant.
Mm.
Kungekuwa kuna time kugongewa ilikuwa trend na ni raia unaona ni kama inabonga From history.
Yeah.
Nacheki ni raya imego through stuff kama hizo.
Yeah.
Asili kwa hiyo time ya COVID.
Yeah, time ya COVID nini.
Time ya COVID ulikuwa unagongewa tu keraya. Unatoka nje jo, karaya wanakurudisha na rungu kwako.
Ukitaka kutoka usiku.
Yeah.
Jo, uko ofisa. Lazima nifike kwa hiyo nyumba Lang'ata.
Mimi ni service provider.
Yeah.
Kiukweli.
'Cause vile umesema hivyo imeniremind jo.
Essential service.
Eh?
One of the best heartbreak songs. Sijui kama mnajua Heartbreak Anniversary.
Mm.
Raya fulani inaitwa Giveon.
Mm.
Yeah.
Mnajua hiyo ngoma?
Mhm.
Sijui hiyo ngoma.
Yeah, I think yeah, naijua.
'Cause mi hupendaga sad songs.
Yeah.
Me, that's one thing about me, ile mtu atanipata nikisikiza, just 'cause nasikiza a sad heartbreak song does not mean my heart has been broken.
Mm.
So I think hiyo pia ni kitu
Oh, okay.
Mm.
moja sana, I think watu wanasahau. 'Cause mi napendaga some heartbreak
Mm.
Mm.
songs. Like hii Heartbreak Anniversary.
Mm. Mm.
Mm.
Utafikiri nimeachwa jo.
Mm.
Mm.
Kinipata 'cause raha inaweza imba. So unajua, I think ni kuna raya rap inaitwa AG. Semaga pain makes great music.
Mm.
Pain makes great music.
Yeah.
So musikiza heartbreak songs.
Hata ira ilikuwa imekuja kuperform hapa. Inaitwa nani? Chris Martin.
Mm.
Yeah.
Yes, alikuwa na hiyo if you don't love, if you can't love me now, don't love me later.
Mm. Don't love me later when my
Ile ilishika.
Yeah.
later is much greater.
Yeah.
Hiyo tulikuwa tunairudia.
It only proves that you love me, babe.
Yeah.
Ukiona dem anakukataa, Kwa bar, una make sure umerudia hapo.
Mm. Eh.
If you can't love me.
Alafu dem yuko like, I made the right decision.
Yeah.
Yeah, but talking of Valentines, kuna story fulani Zaka alikuwa anatupatia, ilikuwa inakaa straight from a movie.
Yeah. Eh?
Mm.
Yeah.
Yeah.
Mm.
So nikikam hivi, meshuka hivi kwa building, mse wangu wa boda, leo nimekam na boda,
Mm.
Mm.
mi waga nimeziogopa but nilikuwa nimechelewa.
Mm.
Yeah.
Mm.
Mse wangu amefika hapo hivyo. So nikifika hapo napata amepark, but kuna mse mwingine wa boda but ameshikilia maua na anaongea na dem mwingine.
Mm.
So automatically nikajua si huyo, ni huyu mwingine. So nikiona huyu mwingine
Mm.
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 tumekaa hapo. So huyu mwingine pia kumbe ashasikia udaku inaendelea hapo, hataki kuenda.
Mm.
So pia ametulia.
Yeah. Kusikia vile story na end.
Vile story inaenda.
Mm.
Mm.
So kumbe dem amebaiwa iPhone 16 Pro Max for Valentines.
Mm-hmm. Okay.
But unajua simu haiwezi kuja peke yake, lazima ikuje na kitu ya kuia
Mm.
Vishasha.
company, yeye mbwembwe.
Mbwembwe.
Na hiyo mbwembwe ni flowers.
Mm. Mm.
Mm.
Oh, okay.
So imekam simu na flowers. But saa ni kama hiyo nini, hizo package vile zilitumwa, hazijatumwa kwa hao ya dem.
Mm.
Imetumwa mahali dem yuko. So mahali dem yuko na mse mwingine.
Ooh.
Eh.
So yeye akasema siwezi chukua hizi flowers, wewe nipatie tu simu.
But akachukua phone.
Amechukua simu. Sasa mse wa boda anamuuliza sasa hii nifanye nayo nini?
Mm.
Mm.
Anamwambia si upatie tu hata demu yako.
Mm.
Kwa nini eti siwezi enda nayo huku, nitaulizwa imetoka wapi.
Mm.
Mtachoma.
Na yuko like she's like hafichi.
Shit.
Yeah. Na dem alikuwa na kazi.
Yeah. Yeah,
Tako si tako ama ni.
Mm.
yeah, kila kitu iko
Yeah, in the right place.
Takotsubo.
mahali yake.
Mm.
Oh, okay. Okay. Yeah.
So vile akienda, so mse boda nini wa mine sasa anaanza kumwenjoy sasa, utafanyaje? Mse mimi sijui.
Yeah.
Yu bado ameshikilia maua.
Mm.
Yeah.
So kawe niko nini fan ulituma maua iPhone
Maua na iPhone 16 Pro Max.
Na iPhone 16.
16.
Jua tu.
Yo iPhone 16 ungetujenga tu na watu kwetu tukishoot nayo show.
Mazejo.
Sasa hizi unapatia inatumika kushoot kende ya raya ingine.
Ai.
Eh. Ay, ay, ay,
Oh shit, yeah, by the way.
Jo.
ay.
Por favor.
Kuzio raya ime.
Eh.
Por favor.
But omsesi extortionist.
Ya, lakini Mm.
'Cause Rapture, usisahau train of thought yako, but omsesi extortionist 'cause mimi ngekuwa madam ndio niende na hii maua niongeze tao.
Mm.
Eh, eh.
Yeah.
Yeah, kama sivyo nakuja huko juu.
Wala
Inauliza tu ojia na iko wapi niende ni knock mlango.
Eh, eh.
Sema baba nyu unachezwa. Yeah, yeah.
Wala.
Ay, eh.
But hiyo ilikuwa opportunity ya kumake dough.
Mm. Mm.
Wangemthreaten tu.
Yeah, ngomwambia return to sender.
Nawambia hii na return to sender.
Mm.
Mm.
Yeah, but you get ngondo kusema?
Mm. Ah, nilikuwa nataka kusema huo Ochi ndiye amefaidika. Unajua anaweza funga tu job aende tu home. Aenjoy tu wife. Mama watoto nimeamua yani pesa yote yenye nimepata leo nimeacha. Unajua kuwa romantic you guy.
Mm.
Anaweza amua you guy. Wife kanaweza Eh?
Sasa shida ni nini jo? Iko hakuna ambao ya kukula. Na umekuja na ujinga.
Ka wife unajua kanaweza disiwa kwa hiyo area. Unajua huwezi patiana tu flowers zile
Mm.
Mm.
za keraya kabisa kwa slums.
Yeah.
Yeah. Ndio watu wanaweza kwambia umekula.
Mm.
Juu unajua unaweza kuwa na deni kwa shops hapo.
Yeah.
Alafu natembea na flowers.
Na unatembea na flag.
Unaweza kuwa kwa deni na deni kwa shops.
Mm.
Sasa Mr. Ian Thiong'o anaangalia, hiyo ni maua. Hiyo ni maua amekuja nayo.
Ya tafuta gono.
Na
So kutegea sasa ile unakujia tena unga you guy.
yeah.
Usikia hukushiba maua. Nilifikiria utashiba maua.
Cause kitu ingine pia ile
Eh.
Mm.
lazima niwaulize, how do you feel you're the nigga, you're hitting that for Valentines, umeletewa, alafu dem akwambia like, "Oh, he sent me an iPhone and flowers."
Mm. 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 Mm.
Mm.
You guy, as long as si wife, nitakuwa like, "Yes,
Mm.
Yes.
yeah, okay, tutumie picha za tutumie hii kamera," like, yeah.
Ah, yeah, that's a proud moment. Specs zake ni gani?
Yeah.
Hiyo
Hey, ni crazy. I think iko na 48 nini megapixels mbili, sindio?
Mm.
Yeah, jo.
Eh, eh.
Ah, you guys tunachukua position zote.
Si ndio nakwambia jo, like hizi raya, but pia for
Zote. Mm.
Mm.
hizi raya zingine jo,
Eh.
Hiyo phone ni dongapi?
siko ubaya
Huyo ndio mtu wa my iPhone you guy.
Ah, hiyo ni kama ni 200, ni over 200.
hiyo 200, saizi
Mm.
You guy ni can
200.
at least,
do the you guy.
Mm. Yeah, ni nduthi.
yeah, ni vile nani ame, yeah. Ni expect shinda nduthi. Yes,
Eh.
Eh?
Ni expire.
ni expect shinda nduthi.
Mm.
Mm.
Yeah.
Mm.
Alafu nini, hii ni game moja ile sijai understand na raya.
Mm.
Mm.
Kuna gifts za wife na gifts za girlfriend.
Mm.
Mm.
Najua kama huo dem aliletewa ni wife wa mtu, I
Mm. Mm.
Mm.
understand
Mm.
Mm.
ka wife anakucheza, naelewa it
Mm.
Mm.
happens, this hoes ain't loyal, sindio?
Yeah.
Yeah.
Mm.
But kaa ni girlfriend unapatia dem like kwenda huko wewe.
Mm. Huyo ndiye anatuharibia.
Au unapata nyanyako anaishi kwa nyumba ya matope huko
Yeah.
Mm.
ocha, kwenda huko.
Mm.
You get Jona.
Wachike zile stool nani ukalia akiwa ocha, Vera Sidika.
Nani Vera?
Vera, nataka hiyo story.
Na si Vera peke yake, Vera na huu mwingine anaitwa nani, Vera na the boss lady Zari,
Eh.
Mm.
Mm.
magrandmother zao wanaishi kiraya mbaya,
Iraya.
Mm.
considering ati,
Na wako na do, kona do.
Mm.
yeah, majuzi wameshare ticket ya 987. Niko like, tengenezea nyanyako
Mm.
You guy, kwanza
Mm.
nyumba,
hii ya Vera ya juzi ilikuwa uchungu.
Mm.
Mm. Hii ya Vera ya juzi.
but atengenezee nyanyake nyumba.
Hiyo kiti ilikuwa inalia. Kiti ilikuwa inalalamika.
Yeah.
Manze kitu ilikuwa nalala.
Miguu zimechoka bana.
Mm.
Manze jo, alafu hiyo tako siku hizi mtu wangu.
Mm.
Ai, sijui anaiongeza nini.
Mm.
Kuna rayo bambika na shit ka hizo.
Hata hiyo kitchen ni hazardous.
But sasa, yeah.
Kwa health ya rasa yake.
Mm.
But poleni, mi ndo nimefanya mka digress.
Mm.
Okay.
Young dudes, tafadhali,
Mm.
Mm.
hakuna kitu yote. She's a girlfriend.
Mm.
Mm.
She's a girlfriend. Wife, spend kitu yoyote. Wife, nunua Range Rover, nunua nini, ni wife.
Mm. Mm.
Wife kwanza, zi wife akisha kuzalia, isikuwe pia history ya Machakos.
Yeah. Mm.
Mm.
Akishaza nunua kila kitu, sawa, sindio?
Mm.
'Cause hata usipozipata ni za mtoi wako.
Mm.
Mm.
Girlfriend,
Mm.
Mm.
iPhone 16 Pro Max, haijalishi do ngapi napata.
Pro Max.
Mm.
Mm.
Wajua kitu moja, mile kitu nimekamkulana na hii game, sijui nyi mtanipatia opinion yenyu, but dem atakudinya ukiwa na do, hata usipospend kwa yeye.
Mm. Mm. Mm.
Atakuwa, "Oh, he's so stingy," lakini umemchukua na kiRolls Royce mkaenda,
Mm.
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 "He's just stingy," unacheki?
Mm.
Yeah.
Mm.
So you don't need to buy her shit, but we uko hapo kwa na do bado unapatia, naonyesha you have zero self
Mm-mm.
Yeah.
confidence and pia maybe hauamini game yako ya kitanda jo.
Mm.
Mm.
Yeah,
Mm.
Mm.
shit.
Mm.
Hii hiyo time kutu pale tuko like, hey, hey, ikuwe ni Messi ama Cristiano, haijalishi jo.
Mm. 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 Alama unajua anaharibia raya kaa sisi.
Mm.
Mm.
Juu for example sasa akiachana na huo dem and then mi nianze kukonda kwa Insta,
The next one sasa. Eh.
Mm.
ndaambiwa there's a new iPhone. Unajua sijui naambiwa kwa nini. Mi nafikiria naambiwa ndo niende niangalie angalau nione specs.
No kachi hapo.
Hey, you guy, next message.
Eh.
Eh.
When you don't get it.
Mm.
Yeah, so huo dem the next raya hezi mbaya you guy ka Samsung ama kasimu tu kakiraya.
Yeah. Na ukiwa the broke dude, are you still keeping the woman? Because me, I think she's a damn bitch.
Mm? Mm.
Yeah.
Mm.
Nikiwa broke dude alafu dem ndakudinya, alafu at some point ntaachana na wewe.
Mm.
Mm.
'Cause given a choice, siku hizi kuna hizi matools za nini, za mama vibrator. Kuna moja zako kontoambia sijui inaitwa the Rose.
The Rose.
Mm.
Mm.
Chukua the Rose jo, kuwa na this other dude with money but
Mm.
Mm.
with the rose,
Mm.
Mm.
than kuja kwangu na kupatia the real thing but tuko poverty.
Mm.
Yeah, so but dudes
Mm.
Yeah.
Nilicheki
Zina
zinajiweza
Guys,
spend.
mwingine.
wase wanafaa tu kukua Chinese.
Wana spend pesa mingi sana ba.
The Chinese have a very interesting proverb for you guys. To meet girl in park is good, but to park meet in girl is even better.
Mm. Mm.
So, wacheni hizi story mingi.
Oh, shit, yes, yeah.
Shit.
Kanafaa kwa hivyo jo. Yeah.
Yeah, just park meet in girl.
Unapatiana.
Don't enjoy this whole
Mm. You get Unajua hata nini?
Ah, si unajua ni kujichocha. Kuna hizi raya you guys siku hizi.
Kujichocha mingi, eh.
Kuna raya yangu siku hizi you guy, manzi zinachoma jo.
Yeah.
You guy unajua early 20s ndio time ya kusample.
Alafu ya kuenjoy madem.
Ya kusample mtu wangu hata mamanzi wenyewe unawaambiaga. Ah, madam please, I'm busy. Unaenda kwa mwingine.
Alafu unajua dem wa early 20s bado ajui kende mzuri. Kuna wale bado wana experiment. Unajua dem ashafikisha kadhati, ashaipatana na kende ingine ile yako, yako si yako.
Vile mnaongea hivi kulikuwa na statistic ingine just happened to come across ati in Africa Kenyan men are the most stingiest.
Yeah. Oh.
Hey, wao tuita hivyo.
Na vile mnazusha yuko.
Zi,
Wao
Hatupatianaje? Si ndio maana hapa hivi nini wanasema wa Nigeria wanatuweza. Hapa maeria za Kilimani.
wacha tuweze tu.
Wacha tuweze.
Wacha tuweze.
You guy unaona ile inaitagwaje? Kuna te inaitagwa sijui ni Moet. Sijui ni ngiri 30.
Mweshando.
Moe Shondon.
You guy Nigeria anachukulia dem.
Mwe.
Ushachukulia dem hiyo you guy ka 30 unakaisa.
Unajua the first time kucheki Moet, niliona kwa Muki.
You guys vile nimekuambia. Sikiza, ndio
But he was celebrating something.
Yeah.
Na si yeah.
Moe Shondon.
But mi unajua,
Si mademu wa siku hizi wanauliza hivyo, can you buy me Moet?
Na ni kitambo. Kwanza akisema Moet ajui.
Ni Moe Shondon.
Juu ni Moe.
but unasikia mi kile nashinda nikisema.
Oh, inaitwa?
Moe.
Moe.
Hii
Oh, ni Moet.
Hiyo T ni silent.
yeah,
Wanasemanga Moet.
the T is silent.
The T is silent.
Yes.
You guy.
Yeah.
Ama
Hata je.
Wanasemanga hivyo wote.
mademu wanasema Moet ni wale mademu walikuwa kuna wale mademu sema ati wapelekwe Glovo, ati it's a nice restaurant.
Yeah, hawajui. Oh shit. Yeah, okay. Huyo sasa huyo ni ngamwe fulani. But sasa tukibonga juu history ya gifting, eh?
Yeah.
Because Mr. Giotto ni get wrong.
Okay.
Gifting your wife.
Yeah.
Gift na kila kitu.
Yeah.
Gifting even your baby mama. Hata kama anakucheza na dude zingine, as long as ana take care of your kids, gift. Gifting a girlfriend. Hapo unajua nafaa kukalisha kabla gift girlfriend wako nakwambia, si tukae chini tusikize muziki, kuna philosophers watatu.
Okay.
Mmoja anaitwa Bensoul, mwingine anaitwa Nairobi.
Nairobi.
Ula nakupea, yani, dude, like what the is wrong with you?
Yeah.
iPhone 16 Pro Max, kwani yeye ni content creator?
You guy away from you guy away from your nini iPhone 16.
What the hell?
Hata bouquet is not a bouquet of roses.
Yeah.
Si leo ujaona I think ni hapo pia NGC. Msee ame nini alikuwa ame customize 150K.
Oh yeah, siku hizi naeka do. Okay.
Ikuwe flowers.
Inakaa flower.
Yeah.
Kama ni wife ni sawa, kama ni girlfriend is stupid.
Ah, ilikuwa ni girlfriend.
Stupid.
Ah, hizo saa ni zile raya zenye Zaka anasema. Unapatia na hivyo kumbe kuna raya inazireceive. Oh, hizi ni zile zimetoka kwa your boyfriend. Wacha zikae hapo kwanza.
Ati?
Hata iza kuambia uma hii ukifanya dogi position. Ikiwa ameweka pale ameuma flower jo.
Ukiona raya inapatia na hizo.
Take it. He gives you the flowers, I deflower you. Like damn type. But dudes, especially these young dudes, kwendeni huko. Sisi tunajua kukushinda. Ujidanganya tunapenda kutushinda. Sisi tushapenda hapa nje.
Hii hata si kupenda, unajua mademu kudharau you guy.
Yeah.
Juu nimeona watu wengi wameweka mapicha kwa Instagram you guy. Ukiwa wamemwaga tu rose flower, tu a red. You guy dem anapitia tu kwa tu maua.
Petals.
Tu petals.
Oh, zile zinaonyeshana direction, eh?
Zinaonyesha na direction.
Direction. Enda kwa kitanda iko pale.
Ah. Alafu pia kitanda.
Otanda, otanda
See, the direction to the erection. Because ni dem ndio wekewa flowers.
Eh.
Kwa sababu sasa dudu kiwekewa flowers kwa mwagikia. Nini hii? Yeah. Ya pale uzigonge. But hiyo raha ya Zack tena hiyo ni huruma. I hope ni aniko nini fan tu. Fanya calculation. Ulipatiana flowers, ukapatia mse wa boda.
Yeah.
Kusana pia kupatia mse wa boda jua ka deliver iPhone 16.
iPhone 16 Pro Max.
iPhone 6. That's risky.
Lakini dude, lazima ikuwe a dude with low, either number one, low self esteem ama dude ya wash wash.
That's risky.
Cause my hard earned money. Raya boda kuna time hii nilipotezaga stock. Yeah, jo. Kwani?
Ah, jo, nilikuwa nimejaribu kuwa nini tenderpreneur jo. Nimeenda nilikuwa nimepewa busy ya chargers. So kuna venye nimeenda nimebroka. I think I was making some good money. I think kwa box moja ilikuwa 4K. Ah, sasa nikapata deal fulani and I added 2K more. But sasa juu zinapelekwa kwa park, walami hawapendi anything inawaka usiku. So hizo chargers ukiconnect kwa power, kuna kale ka indication azi iko nini imewaka. Zikakuwa zote hiyo batch imekuwa rejected you guys. And it was my first deal.
Yeah.
Nikaambiwa, nikazushiwa, what kind of a man you guy, what a motherfucker this, I trusted you.
Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia, saa vile utafanya zikifika
Mm.
Mm.
time. Nikarauka ngware Luthuli, nikaenda back to your shop, nikaambia huyu mother ni aje, ni kwanza alikuwa msapere.
Mm.
Mm.
Ah, sasa nikaanza kumsweet talk, akaniambia, fanya hivi, so long as zitafika leo,
Mm.
juu kuna box ingine nimefungua, tuazi replace tu. Na tukaenda tukapata same charges at the same price. So napigia mini huyu msee wa boda mwenye alikuwa afaa deliver,
Mm.
Mm.
ule msee alikuwa ameni contract, ndiye alikuwa ametuma huyu msee wa boda.
Mm.
Mm.
So nimedunga hapo, huyu msee afiki jo. Najua saa tension yangu, kiburi yangu iko, like I can even rectify a mistake by a phone call.
Mm. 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 Eh.
Ira ya ifiki jo, ira ya ifiki.
Mm.
Eh.
Akanidungia, akaniuliza, wacha nikuuliza, hizo charges zilikuwa pesa ngapi?
Mm. Mm.
Nikamwambia zilikuwa zinatoka around 200 or something.
Mm.
Akaniambia, unajua ni kutoka airport nimeharakisha sana.
Mm. Mm.
You guy ilikuwa nimeharakisha sana, nilikuwa naona watu wakiniwave wananiwave, lakini mi niko na haraka.
Mm. Mm.
Kumbe akufunga nini package yake vizuri.
Oh, vizuri ya. Nikaanguka.
Ikaanguka ikanyangwa zote na ndae jo.
Eh, nandae. Eh.
Nilitext tu msee, pigia rider wako, ako na story.
Eh.
Akaniambia ni nini, niambie. Nikamwambia saa unajua charges zilidondoka zikakanyangwa zote, nilisikia fuck.
Mm.
You can hata nideliver anything.
Eh.
Juu nakumbuka nikiambia mafia story, unajua mafia nilishoaje, you are a podcast, acha biashara mingi.
Eh. Eh.
Aya, nikwambia hivyo isa jo.
Yeah.
Oh damn, man.
You guys nilipata phobia, you guys.
Isa. Mm.
So enyewe kutuma vitu na nini, kutuma vitu na rider, ni trick.
Na rider.
Muonaga watu hutumata TV you guy.
Kwanza iPhone.
Mm.
Ushaona watu watuma TV na rider TV kubwa kubwa hizi.
Kutuma ni sawa.
Imewekwa hapa nyuma ya nduthi jo mtu wangu. Alafu nduthi jo inapita matri jo. Raya za matri unajua zina mrespect. Ziko huyu ajui ambeba nini.
Mm.
Inazihatisha tu.
Mm. Mm. Mm.
Hata kuna ingine ilikuwa ina trend. TV kubwa kwa hiyo unasema I think OLED kikubwa kabisa.
Mm.
Kiko kwa nduthi nyuma.
Asi ola duwezi kakwanduthi. Hiyo ni TV ingine hiyo. Ni kubwa but si OLED.
Si OLED.
Usiniambie nda yako nini TV yako uliweka kwa nduthi?
You guy unasema nini you guy?
Acha jokes.
Nilichagua nduthi kaa nini Uber kaa kinde.
Mm.
Kabla mmoja akubali kukuja nilikuwa nasema kama uingii Luthuli brother, wacha nikueleze na mapema cancel ride.
Mm. Ningeshindwa jo naingiza.
Juu alikuwa ananiambia nitoke Luthuli niende nini?
Mm.
Tom Mboya.
Mm.
Ati Luthuli tuingiage, naambia sawa basi wacha ni request ingine.
Mm.
You guy nilitoka from the shop mpaka kwa andae ndani.
Yeah, jo,
Sikutaka mchezo jo.
Mm.
jo.
Juu mi yangu nilita boys wangu tukatoa kwa shop na yeye.
Sikutaka mchezo.
Mm.
Tuliambiwa cause enyewe kuingia nini Luthuli inakuanga tricky for Uber.
Nakwaga shida.
So nilita morio wangu, hata siku trust raya, ati sijui amevaa kabuti, ati anipige chenga hivi nimkose.
Mm. Mm. Eh.
Yeah.
Kaita boys wangu tukavuka na hizo streets, kaingia nini Uber hadi kejani.
Mm. Mimi niliita nakumbuka niliita Uber kaa 7.
Mm.
Right, kiniambia, siwezi kuja pande hiyo nani, kuja pande hii ya Tom Mboya. Namwambia brother, tafadhali. Wewe ndio uliamua kufanya kazi ya Uber, sio mimi sikukuambia ufanye hii biashara.
Yeah, kusona kwa nayo jinga, sijui siwezi kama hapa, siwezi kama hapa.
Siwezi kuja. Anataka kuniita nitoke kutoka kwa shop mpaka Tom Mboya Street.
Mm.
Ati hawezi come Luthuli.
Mm.
Alafu hataki hiyo price to negotiate. Hiyo price yangu to
Mm.
Oh.
negotiate.
Yeah.
Nikimwambia okay, sasa si nikate 200 kwa hiyo bei yako. Sasa ukikata 200 itabaki na lakini nataka niende.
Lakini pia ni mtiaji tukate 200.
So uliingiza what time? Juu nakumbuka one of these episodes za Weekend Update tulisema ukibuy TV na make sure itaingia usiku juu ya neighbors.
Mm. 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 Asini ilikuwa majioni jioni kitu kama 5. Mm.
Mm.
Asi unajilifungwa, then nikamwambia ongeza juala ya black juu.
Ulisema
Mm.
Ndio mtu asiweze.
But inakaa tu TV.
Mm?
katuka mattress kadogo.
Mm? You guy.
Kama dress kadua fulani.
Hii inataka kuingiza usiku juu you never know.
Yeah, alafu vile kwa tunabonga juu ya cheating, yeah?
Mm.
Kwa tunabonga juu ya cheating jo. Wacha ni hii niliona kwa some TZ nini jo.
Mm.
Hii ilikuwa kwa TZ.
Mm.
Mtoto wa kiume hata ukikutwa kitandani. Sikia hii.
Mm.
Kanuni inakutaka useme Nilikuwa sijaingiza uzi kwenye sindano.
Ah, okay.
Nilikuwa sijaingiza uzi.
Kwenye sindano.
Kwenye sindano.
Okay.
Dem sasa amekupata ukiwa ndethe na umesteady.
Okay.
Kanuni jo zinasema hivyo.
Okay.
So but back to heartbreak songs. Mi napenda heartbreak songs. I don't think this is anything to do with whatever.
Anything to do with
It's just that tunani. Alafu pia mtu alifanya madhafu hapa ni mtu anafaa kutandikwa.
na sidhani ni wewe peke yako cause sidhani ni wewe peke yako cause I think mi wanaga wase wengi siku hizi waga wana nini mziki na how toxic it is.
Yeah.
Like that's how they love their R&B. So hizi nyimbo mingi za ma heartbreak ndio watu wanapenda.
Ziko, si mimi yangu.
Ndio wase, kuna kumbuka wase wakisema wanataka nani ya Mary J Blige adampiwe na boyfriend yake ndio atengeze album ingine mzuri.
Yeah.
Sijui kama unakumbuka hiyo story. Yeah. Because every time she's going through something, her album is nice.
Alafu ina make sense. Since nani anaitwa Adele apate Black Dick hajakuwa akiimba. Yeah, unajua hivyo?
Oh.
Hajakuwa na pain.
Yeah, ile time alikuwa na kale ka white boy alikuwa naimba jo.
Oh, ni raya black ni na nini?
Si ndio siku hizi na mseti ma position zingine hakuna heartbreak
You guy unajua
Yeah.
pale jo.
msee black akipata mlami wanga ni kazi.
Alafu ni mlamia na do. Si ni raya fulani ilikuwa ni kwanza ni best ya LeBron ama inaitwa nani?
Ah,
Yeah.
Yeah.
huyu ndio naokota Adele.
Kuna raya fulani jo aga ina nini
Ah.
Juu Adele
Adele.
Leo meza dawa hapa nje mtu wangu. Una rada?
album yake sijui kama ilikuwa ya 21. Juu alikuwa na zile mnamia, kulikuwa na 16, 19, 20, 21 alikuwa amejaa.
Hii ya juzi ni 30.
Alikuwa amefume jo. Hadi alikuwa na set fire to the rain.
Set fire.
Yeah, jo
Like
There's a fire.
ni raya inaitwa Rich Paul.
Oh, Rich Paul.
Yeah, Rich Paul ndio gana pepeta Adele jo.
Oh.
Hii Rich Paul alifanya huyo dem atuimbi. Hata I think if I'm not wrong, huyo dem alisema hataki kutoa another album. Niko like kwenda huko bana.
Album ingine.
Ati ni ngoma gani?
We need more.
There is a fire burning in my soul. Reaching a fever pitch. Hiyo ngoma najua mpaka video.
Yeah.
Ay, okay.
Anavunja maglasi you guy. Video inakuwa ni kuvunja ma wine glass. Ni vile raha imemfanyia.
That's what nakwambia heartbreak ziliisha.
Juu na mi yangu sina yangu favorite ni ya Nandy. Kivuruge.
Hiyo si wewe peke yako.
Tena hasira zinakurupua unanitukana mimi. You guy.
Igae.
Niwache. You guy.
Sikia.
You guy.
Niwache. Ai,
Sikiza.
You guy.
kwanza akitoa hiyo,
Hiyo ni the worst rendition ya hiyo ngoma. Hiyo pia ilipataga huo dem, ilipata kama amesota. Alikuwa anaimba kama mtu amesota.
Ai, ai, ai.
Ili come from the soul.
Unafanya sound mnandi fulani.
Kuna place you guy.
Lakini hiyo ngoma wakali ni ya heartbreak mtu wangu, ni ya heartbreak, si ndio?
Kuna place moja ile usemaga ni nini sijakufanyia. Alafu unajua mimi ni nini poverty niko pale. Maybe hujaniai namba kenda. Alitoa hiyo ngoma jo. In pain.
Amevaa kadera you guy. And then ako katikati ya slum. So unaona raya za slum zinasema watu wa ghetto manze uchoma picha. Cheki udem vile wamemfanyia.
Heartbreak songs were kali sana.
You guys, if there's ever nini akuja kuperform Kenya, hii raya lazima iende.
Lazima nitokee, lazima nitokee.
Lazima uende.
You get your love for Nandy.
Mwaga.
Sasa shida ni nini? Wanakuwaga na ngoma na Billnass. Alafu Billnass atamfanyia vitu zingine pale. Ila haitatoka ikiwa. Rapcha atatoka na zile za never meet your heroes. Yeah.
Kuna raya zoaga zinazua. Kuna raya zinazua. Nakumbuka nikipiga comedy you guy KBC. Kuna comedian mmoja mnoma jo, raya ilikuja na wife akamsalimia jo, raya iling'oa. Simuuliza salamu. Kuna kitu kingine unataka na bibi? Akamwambia sina ubaya mzee. Kuna raya ung'oa jo. Sasa hapo Billnass nitolee zile mbaya mbaya.
Yeah, Billnass anaweza nini. Alafu unajua kitu moja ile nilikam kudiscover tukitoka saa kwa love songs. The oldest diss tracks in the world ni gani?
Oldest.
'Cause kila mtu mkifikiria juu ya diss tracks, ni ufikiria juu ya rap music.
Oldest.
Za kina Tupac.
But diss tracks zili exist before rap music. Yes, so some of the oldest diss tracks ni gani?
Si zile Tupac.
Nope. Think outside the box, Joe. Although hii ni raya box spot, but think outside the box, Joe.
Ni reggae.
Yeah, mzi.
Alright.
Yeah?
Kina Marvin Gaye hao.
Z. Unajua, when is it diss tracks huimbwa kabisa on Sundays?
Oh.
Kuna ninja fulani ilikuwa imeandika hivyo online. She just realized gospel songs are all diss tracks aimed at Satan. Satan iko pale na chini kwa Satan ain't nothing. Iko like, "Jen, what did I do?"
So jaga hivyo.
Eh.
Waga ni kusifu Yesu na kana sina yeah.
Eh. Na kukanyaga, you guy.
Kanyaga.
Kanyaga shetani, you guy.
Kanyaga.
Yeah, jo. Mimi nakumbuka ile kanyaga.
Akija kanyanga
Mm.
Kanyaga, kanyaga.
kanyanga kanyanga kanyanga.
Ni diss track.
Kuna mse fulani alikuwa anasema ati vile nyi waga mnatusi shetani, ati
Yeah.
Mm.
muombe tu Mungu muende heaven.
Eh.
Yeah.
Juu mkienda huko na
Eh.
Yeah.
Eh.
vile mmekuwa mkimtusi.
Eh.
Yeah.
'Cause kumekuwa na hizo videos za ati umefika hell and then nani shetani anakuambia mdemonstrate vile mlikuwa mna deal na yeye kwa hizo ngoma.
Eh. Mm.
Ati mlikuwa mnasema aje?
Eh.
So unapata ni kara yake.
Alafu kwa yeah.
Mm. Mm. Ai.
Waga ni some nini shit.
Hata kuna kakatuni kengine waga kana trend mbaya ka heaven.
Eh.
Ile hata juzi niliona ya Kasongo, you guy.
Mm.
Amefika heaven, hiyo raia inamwambia hiyo extinguisher umeficha weka tu hapa. Wewe si ndio uliua Gen Z. Hiyo extinguisher imefura, weka tu pande hiyo ukienda huko. Kuna kamimwa kana nini, raia waongeza tu maneno hapo juu. Lakini ile raia imekuwa ikikapitia kabisa ni Kasongo. Imekuwa kwa hizo meme zote juu.
Yeah.
Mm.
Yeah, but so at least unasikia you learn something every day.
Okay. But distract me mob too.
Diss tracks jo.
Yeah.
Yeah. Alafu tuende US kidogo. US egg prices hit a record high of $4.95 and are likely to keep climbing.
Mm.
So swali ni, hii 4.95 ni katray mzima ama ni one egg?
Mm. Zi, haiwezi kuwa tray, haiwezi kuwa tray, 'cause tray walikuwa wanasema imefika, was it 17 something?
Yeah.
Mm.
Yaani na tuko na mayai hapa.
So unaweza pata wao wanazipakingi in six. Is it either 6 or 12?
Mm. Mm.
Si kama sisi weka hizo 30.
Oh, hizo 30 ya.
Yeah, so
Okay.
Ah.
So ni a dozen eggs. So since ni a dozen, hiyo inamaanisha wacha tu na 480, si ndio?
yeah, dozen.
So kila nini ni 40 cents.
480.
Mm.
40.
Sure.
40 cents, that's a lot of money, man.
Mm.
Like kila egg ni kitu kama 48 bob jo.
Yai moja ni?
Mm.
50 bob.
Mm.
Chwani.
Mm.
Yeah, 50 bob per egg jo.
Jo,
Wewe unaikula tu kwa hii.
Mm.
Fadhali nirudi Kenya we.
napa, you can more than, hiyo ni more than kienyeji jo, si ndio?
Kwanza kama wewe ni Mkenya.
Eh.
Kuna
Yeah.
Eh.
mse alikuwa anazusha.
Mm. Mm.
Kwani Joe Biden?
Mm.
Joe Biden alikuwa anasema ati mbuyu wake.
Mm.
Ati anasema hii life yake yote kwa familia yao hakuna mtu amekuwa akikula mayai.
Mm.
Alafu saa hizi mayai zimepanda bei, kila mtu kwa familia
Mm. Mm.
Anataka kula mayai.
anataka kula mayai.
Yeah. Hey, but Trump.
Ai, ai, ai.
Juu hapa kienyeji ndio most expensive na ni 30
Oh.
Mm.
bob.
Yeah.
Kienyeji natoka 30. Kwenyu natoka 30?
Yeah.
Ya, kuna raia inaletaga nini na 25 na pick up.
Juu train ni 900.
I think yeye anatoka tu kwa kijana.
Juu hiyo ni wholesale.
Anakujaga tu na pick up. Anauzaga mbao na anauaga amalizagi hata 2 hours hivi. Unazijua hizo?
Mm.
Kale kadogo.
Watu tu
Kale ka white, kale ka white.
Tule tu wa white. Tule tu wa white.
'Cause hizo ndio mayai sasa.
Eh?
Zile zingine sikula hapa si mayai.
Oh, hizi si mae.
Sasa ni mayai.
Mm.
Yeah, hizo ni vitu tu zingine.
Ako unakapigaga ni kadogo na wakanafura jo.
Nakumbuka kitambo ulikuwa unavunja mayai kwa kikombe, for the next 1.5 weeks hawezi kunywa maji na hiyo
Mm.
Na hiyo kikombe inanuka tu.
kikombe. Iko na hiyo harufu.
Yeah.
Hizi zingine siku hizi unavunjia mayai hapo, kesho unakunywa tu nayo maji vizuri.
Yeah, hata unii kuiosha, unafanya hivi.
Hata
Yeah.
haina hiyo harufu.
Raya zimekuwa zikidis. Unajua mimi ni mtu wa gym. Raya za gym zimekuwa zikidis. Juu kuna raya fulani ya kukunywa. Unajua hizo raya waga zinakunywa?
Yeah.
Hiyo kaka.
Oh.
Yeah.
Niko sawa.
Hata kuna nyami wameweka kwa bia ati watu I don't know.
Hiyo sasa inakuwaga ati ni pure protein ama?
Hangover.
Kuna raya ya kukunywa hiyo. Hoga inachoma. Inakujaga hapo nje ya gym. Kaka. Oh, ni
Inaingia hapo kuinua chuma. Okay, yeah, but mayai states jo.
'Cause ukibonga hivyo kuna ulichekia clip ya nani?
Mm.
Senator wa Minnesota.
Mm.
Mimi alikuwa anasema I think kulikuwa na Trump supporters where she was speaking, eh?
Mm.
Mm.
Akasema the only difference between nini Greenland and Trump is Greenland cannot be bought.
Mm.
Alafu kasikia boo, and if you're trying to hit me with eggs you can't afford.
Yeah, nakumbuka huo diss track. Yeah. Yeah. Yeah, nakumbuka huo mother. Yeah. Ilikuwa a good one.
That's a good one, Joe.
A good one, a good one, a good one.
So shit, man.
Mm.
Yani
Alafu
Kwa hivyo Trump amekuwa ni kama Kasongo huko, vitu zinapanda bei hiyo design.
so tuseme
yeah, vitu natapana bei bei.
Alafu najua vile Wakenya uchoma, eh?
Mm.
Wakenya like they take advantage.
Mm.
Like kama kuna mtu anakuja, kuna zile vitu lazima utume, majani chai, cereals.
Mm. Mm.
The only thing hawezi tuma ni mayai States.
Yeah.
Mm.
Huwezi tuma mayai?
I don't I think utakuwa
Ah, shit.
Awezi kitote 'cause iko na too much liquid, eh?
Iko na inaweza nini, eh?
Yeah.
Okay, so this is one thing I learned about Americans. Eh?
Mm.
Over the hiyo Christmas period, kuna Black American fulani tulikuwa tunaishi na yeye.
Mm. Mm.
So alikuwa anashangaa na kila kitu si tunafanya.
Mayai zetu haziko kwa fridge.
Mm.
Anashindwa nakulaje mayai haziko kwa fridge.
Yeah.
Maziwa unacheki vile si huwaga na hizi long life.
Mm.
Yeah.
That's 90 days.
Ukiwa ocha
Imeandikwa
Mm.
anasema zi
90 days.
Mm.
alikata kula mayai, alikata kunywa maziwa. Maziwa I think alikunywa.
But mayai si mnaweza mwonyesha, this is a chicken. Chicken. Za mayai.
Eh?
Alafu. Yeah.
Ati wao mayai lazima iko kwa fridge.
Kataenda preneur.
Yeah.
Eh?
Oh.
They don't like, yeah, so
Okay. Oh, alafu.
Alafu pia mayai yao ni weird cause ushai notice mayai yao most of them ni white.
Mm.
super white kabisa.
Na si ati ni fertilized.
Mm.
Alafu nini, kabla tuendelee, acha niweke disclaimer. Kuna raia kwa nini upenda sana kubonga juu ya US. The second biggest audience iko nini ni Kenyans the best in America.
Mm.
Unajua. So lazima we have to cater for that audience.
Na plus nini hiyo showbiz yao iko nini? Like tuko na a lot of influence.
Yeah. Yeah, azi, but raya tuzijue.
Oh.
Like after Kenya iko nini?
Ni
Inakuwaga ni Kenya, then America, then I think UK, alafu sasa ndio inaenda kina Qatar, Dubai hivi. Yeah.
Ah, you guys watulie you guys.
Mm.
Yeah. But sasa jo, but sasa unajua nini?
Wako far. Mm.
Niliwaambia jo mimi ni prophet jo.
Mm.
Na sijui kwa nini bado hamkubali. Unajua ndio inafaa kuanza na nyinyi, mkwetu prophet tuambie, alafu mnatoa sadaka.
Ah, you guys tunangoja zako you guys tunangoja zako tatu ziwaka.
You guys. So yeah.
Sahi moja imewaka.
Eh, ya Lovi bado.
Yeah.
Ya Lovi bado, but
Mm.
Aha.
kuna moja nilipredict juu ya Pastor Ng'ang'a.
Mm.
Nilisema that Pastor Ng'ang'a atatokea aseme God alimtumia ku highlight the plight of that woman. Si ndio?
Oh, shit.
Mm.
Yeah. So kuna video fulani tulikuwa tumepost, iko 11 days ago. Ilikuwa ni Kenyans enabled the fake Pastor Ng'ang'a and this woman exposed him, si ndio? So kwa hii video nilipredict nikasema hii raya itasema that God ana work through hiyo.
Yeah.
Ilisema jo. Hiyo video ni vile sikuwa nimeplan kunini, so siko nayo hapa, but ilisema mpaka kuna msalini tag akaniita jo Prophet Habakkuk, nikamwambia yes, you know.
Niyo
Ila yeye ilisema hivyo.
Yeah.
Ilisema ati God alitumia hiyo ku disrespect ule.
Niliona alikuwa ameitwa na Alice Wahome kwa ofisi.
Yeah.
Yeah.
Na akapatiwa kwa kitu eh.
Si na akasema ata pledge ni
Ikasema ita 100 houses.
Na you guys, kitu moja nilishtuka, mbona Alice Wahome apatie Ng'ang'a do na ule mama alikuwa anataka msaada amlenge?
100 units. Yes.
Unajua it makes sense.
See, the Lord works in mysterious ways.
Huh?
Yeah.
Kwanza una
Because ule mama alikuwa anataka rent, hajapatiwa rent.
Hajapatiwa.
Ng'ang'a ndiye ameitwa akapewa do. Ilikuwa ni sound.
See, I don't think alipewa do, but aliitwa, alikuwa nasifiwa for helping kuadvertise housing.
Mm. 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 Housing.
Like the fact unajua sasa gava ili try kucoin wakasema
Ilikuwa hivyo.
Hiyo housing haiko, wanajaribu kushikilia kitu yote.
like unajua kama walikuwa na try kuonyesha kama udem angekuwa akona plan za kuacquire hao na ni affordable housing, hangekuwa wapi?
Angekuwa hapo.
Angekuwa pale kwa altar ya Pastor Ng'ang'a.
Na hiyo do Ngiriso angetoa wapi?
Sino nashindwa cho.
Hiyo Ngiriso angetoa wapi?
Si wanaonyesha wase it's possible.
Kama raya zinalipa rent, ndio zimekataa kutoa hiyo Ngiriso, juu unatoa Ngiriso na bado unalipa rent. Ati nyumba ni sare mtu wangu. Mm.
Yeah. So ira ilisema Mungu ndiye alikuwa anaitumia. Kasema yenyewe jo, wasi follow religion jo.
Ah.
Siko ubaya, but there's a reason mnaitangwa kondoo jo.
Mm, mm, mm.
Because kuna time mnachoma, lakini kitu moja wagafani watu wanachoma all over. Because pia Trump aliemploy kale kamadha, nika head of faith affairs.
Kuna ofisi ya Faith jo in the White House, si ndio?
Kale kamadha ka nini? Yeah.
Yeah.
Kale kamadha ka Angels from Kenya.
Huyo ni Ruto huyo.
Yeah.
Mm.
Angels from?
Yeah, unajua? From Kenya.
From Kenya.
You guys chuchu Angels from Kenya?
Kuna kam
Enye ira yajo.
Mm.
You get angels from Africa.
You guy, yeah.
You don't know about the angels from Kenya? So vile nani alilose, vile the first time vile Biden alichapa Trump, eh? Walami hakuwa naamini. Najua walami ndio mostly votiaga Trump, eh? Usitanganyike na the few Kenyans humvotia hapo na thumb chest yao.
Yeah.
Mm.
Trump ushinda juu ya walami. So vile alishindagwa, kuna kamadha I think anaitwa Paula White, kashaanza kuimba. So hawakuwa na believe huyu msee atatoka ka president. So kalisema before atoke, the angels from Africa watakuja. Alafu specifically the angels from Kenya jo. Alafu jo alichapa abaragashanta jo. Yani ira jo ijui story jo.
Alipiga kabaraga shanta you guy.
Si ndio jo?
Eh, walami wache ufala jo.
Wacha niwapeleke jo. Wacha niwapeleke back in time jo.
Ai.
Sikizeni hii sermon.
For angels are being released right now. Angels are being dispatched right now. Hamanda aka ata raka teda baka sanda ata ambo osa kata rite eke banda ata rike didi ashata. For angels have even been dispatched from Africa right now. Africa right now. Africa right now. From Africa right now. They're coming here. They're coming here.
Angels from where are being dispatched?
Yeah, jo, angels. Angels ilidispatchiwa from Africa. Na unajua mimi naweza jam na hizi angels.
Okay.
Yaani mmekuwa hapa.
You guys hata mimi nashindwa.
You guys, wanaenda kuperform, you guys.
Mmekuwa hapa. Sikia, Kasongo na tudinya na nyinyi mnaona tu. Mpaka unakaa na angel unauliza, so you enjoy pornography? Yeah, jo.
Ai, ai, ai.
How about the angels from Africa?
Z.
Hata Rapture uko unajua?
Mimi sikuwa najua you guy.
Hiyo ni
Damn.
You guy mimi nahangaika hapa na kuna
first time yake. Ilikuwa ni first time yake ama ni
Ilikuwa hii video ilikuwa posted on 6th of November 2020.
Mm.
Yeah, ni vile Trump alishindwa.
Si ni ile first nini yake?
Mm.
Oh, vile alishindwa.
Vile alishindwa the first time.
Mm.
Basi hakuwa naamini juu Iraha imeshindwa juu.
Yeah.
So ndio ikabidi huu mother asummon the angels from
Wasummon angels from
From
Africa.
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 Mm.
Sa shida ni angels from Africa require bribes jo. So like, the only thing alisend prayers but no bribes.
You guys, they are hungry, Joe.
See,
Na wako wapi?
Wakutoka.
angels from Africa pia hawakuwa na visa.
Juu nimesikia hapo specifically Kenya.
You guys.
Kuna part hiyo utaja Kenya. Sa hii video nimeget because maybe ni msearch haraka, sikupata hiyo nini, but kuna part specifically hiyo bonga juu ya zinatoka Kenya sasa.
Eh. I think the next step, yeah, vile alikuwa alisema from Africa
Yeah.
So anawasummon kutoka hapa.
right now, right now, right now.
Yes.
Ndio akasema from Kenya. Angejua vile Kenyans ni ngumu kupata visa.
You guys, you guys,
Yeah.
you guys, angels from Kenya ndio zimeenda, alafu raya za Kenya zinakuwa deported.
Yeah.
Ah,
Serious.
Yeah. So ni hiyo Trump creates faith office led by controversial pastor,
That makes sense.
Mm.
Florida pastor Paula White. Nacheki.
Damn.
Yes. So Paula White kamekuwa nini? Yeye ndiye amekuwa nini atakuwa akiombea.
So ni kama tu hiyo ofisi yenye Kasongo ako nayo State House hii.
Yes. So unajua
Hii chapel.
Mm.
tofauti ni like hii story yote uhappen juu ya votes, eh?
Mm.
So Trump anajua raya zikishaziambia unaamini Yesu, hau need kuact kama Yesu.
Mm.
Raya zitakusa support tu. So hiyo ndio kitu Trump anafanya. The same thing ile Kasongo do. Kasongo unajua msishtuke ajua akianza kulia tena. Kakienda hivi vizuri. Utaona jua amepiga pale magoti jua amelia jo.
Yeah. They're calling me Kasongo.
Yes.
Oh, yeah. Raundi, lakini raundi amekwama kwa nini? Alhamdulillah.
Mm.
Yeah.
Lakini alikuwa anachoma huko Northeastern. Unajua raia za Mandera zile mbu bwana asifiwe ziko hey. Alikuwa na kuna raia ilikam na kanzu ikamwambia ndugu, hapa sio mlima. Hiyo bwana asifiwe ni matusi kwa hizi raia. Zilikuwa hazijibu jo.
Wacha.
Alikuwa anaziambia bwana asifiwe hazijibu.
Yeah, 'cause niko sure kuna time yo nini. 'Cause saizi ile dhafu anadu ni hard, eh?
Eh.
Hiyo dhafu yo kuzana try kubalance vitu,
Anapiga dhafu ya kanzu.
Mm.
alafu anashindwa jo kata balance aje.
Check hizo t-shirts.
Gani hizo?
Hizo za barabara imetoka sijui wapi ikaenda wapi.
Na ni barabara moja.
Nilicheki.
Eh.
Yeah.
Imeenda Modogashe na gari.
Natoka wapi na wapi Shamata sijui nini mpaka imekuwa ni Lingala jo.
Ikaenda Kotulo.
Eh.
Watu wanaidance. By the
Eh, so
Watu wanaidance.
way, kuna challenge.
kuna kadem kametengeza t-shirts poa yani.
Yeah.
Ziko na hiyo barabara, so hizo majina zote alimention. Vile
Hiyo challenge
Modogashe.
imepiga kona hivi
Ni baro moja.
Oh. Yeah.
Ati natoka wapi naenda wapi naenda wapi.
inatoka hivi inakuja hivi.
Unajua vile baro inaweza kuwa hivi, Iko na nyoka nyoka hivi.
Yeah.
Eh.
So hizo towns zenye ziko hapo.
Ziko kwa hizo kwa.
Itatoka wapi iende wapi iende wapi iende wapi.
Also ni baro tu mmoja but
Yes.
Eh.
yanaifanya ikae ni kama
Ni kama ni ina connect matowns mob.
Eh.
Ni kama inaingia huko. Hakuna place inaingia.
Wase wanamuenjoy tu. Ni kama ana assume kuna barabara moja kutoka tu Isiolo mpaka hizo area, hakuna road ingine.
Yeah.
So hiyo road ndiyo ana make ipitie hizo area zo.
Yeah. Na nini? Na unaona hawa si wenye walikuwa na kashifu hiyo, walikuwa na dispute hiyo nini, huo uongo wake.
Mm.
Ni raya zenye na expect hao ndio wanavuna kura
Mm.
Yeah.
sahi. Kwa sahi ni ukisema kitu watu washaingia place, wana Google hiyo barabara iko wapi
Hao ndio watu nini.
Mm.
nini. Yeah.
Na nilisikia mpaka kuna raia inasema Modogashe jo.
Itakuwa hard.
Ushaikutana na mtu Kenya hii ametoka Modo. Kuna raia iliuliza. Juruto alisema Modogashe sasa ndio barabara itakuwa kubwa.
Yeah.
Raia ziko ushaipatana na anyone hata kwa ID ameandikwa Modogashe.
Yeah, kwa na Zena Mogadishu.
Imerivasiwa.
Iko kwa boda, iko kwa boda ya wasomo huko.
Yeah.
So nashinda kwa boda ya wasomo anataka kutengeneza highway iende wapi?
Kuna mse aliongea vibaya. Ule mse alisema angeshoot 5,000 kids.
Yeah, ule fala ule.
Oh, nani?
Maalim.
Akisema anasema
Fala, anaitwa Fala. Anafaa kuwa Fara but
Fala maalum. Fala maalum.
si wa TZ unajua hawananga R.
ni Fala.
Hata zile nini swara.
Mm.
Swala.
Inaitwa swala, yeah.
Oh, swala nye.
So fala wao watamwita tu
Mm.
Yeah.
Oh, ni
fala yeah. So si
Pale Maalim, pale
Fala.
matusi, ni vile tu Watanzania
Maalim.
Ah, basi tukisema tunaita tu fala tu,
wangekuita fala.
Yeah, ni Fala.
hakuna
Alikuwa anasema vile ati sijui alikuwa the original, yeah.
Hao ndio the originals hapa Kenya.
So like Masais were original.
Mm.
Like up huwezi kuuse hiyo ka argument.
Mm.
Yeah, you can't use that as an argument. Juu TZ kuna wajaka wa TZ na kuna wajaka wa Kenya.
Mm.
So wale wa TZ hawezi kuja huku kuchukua ID because wao ni wajaka wa,
Mm.
Yeah.
you understand? Like you could,
Unajua hiyo ndio kitu inaudhi, cause kama tunapatiana ID tu kila mtu, Waluya wa Uganda wakuje,
Mm. Mm.
Yeah, wakam.
Wajaka wa TZ wakam.
Wa TZ wakuja.
Yeah.
Mm.
Cause hiyo ndio kitu ina happen. But unajua ufala yeye anafikiria tu juu ya kushinda kura. Ile kitu ajui ni hiyo like national threat.
Mm.
Like yes, hizo nini, just fight the corruption in the vetting process. Sindio?
Yeah.
Make the vetting process more efficient. Lakini usiseme no vetting.
Yeah.
Ati just so that you win an election.
Yeah.
Alafu kuna raya zilianza kupredict vitu that hata hizi flights, direct flights from US zitaisha.
Mm. Mm.
Cause kitu inaenda kuhappen ni passport ya Kenya inaenda kuanguka.
Kuanguka, yeah.
Mm.
Yeah, so jua cause itakuwa hivyo.
Yeah.
Cause there's a Kenyan Somali and there's a Somalia Somali.
Now who said yeah. Yeah.
Somalia Somali ni raya imeishi Mogadishu. Ile ni raya haiogopi vita.
Mm.
Kisema kanuke ni kanuke.
Kanuke.
So hiyo raya ukipatia ID, of course passport yetu inaenda chini.
Mm. Mm.
Acheki. Alafu ama buda anatokea ati yeah, discrimination zi.
Yes. No, it's not. Like, I don't think vetting has it may happen. Juu ya- Nigga, niliget ID.
Si vetting wagena happen kila mahali.
Mi niliget ID.
Mm.
I had to provide my birth certificate. That was a
Mm. ID ya mother na kila
That's a vetting.
na mother.
kitu.
Yes.
Yeah.
Yeah, hizo hiyo ni
Hiyo ni vetting.
Kwanza mi nilipeleka living certificate ya primary school.
hizo zote ni yeah.
Ulipeleka hiyo yuga?
Yeah.
Living certificate, birth certificate, wapi ID ya mzazi wako, sijui kulikuwa na pepa ingine ya
So yeah.
Ya ukoo.
nini ya maternity. Kulikuwa na pepa ya maternity. Kuna pepa mtu upewa.
Zi, tusiende mbali.
Mm? Mm.
Notice.
Tusiende mbali.
Mm.
Tumekuwa na elections ngapi?
Mm.
2002, 2007,
7, 2013,
Mm.
2012, 13 hiyo, si ndio?
2017.
2017, 2022. Niambie any point uliwaicheki anyone from Northeastern amesimama akasema vetting ni mbaya.
Hakuna raia yote.
Hakuna.
Ndio tujue it's been a problem.
No, actually kwanza
Duale vile tumemsikiza mara 50 mpaka ira kituambia itatuambia place wa nini wa Al-Shabaab wanatoka wale ni Dusit attack ama kitu kama hiyo.
Mm.
Uliwaisikia even once ikisema vetting ni mbaya? All of a sudden vetting ni mbaya, ni discriminatory, ni nini?
You guy vile ameingia into power na hii Ruto administration, first thing ya kuhint alisema hata aliattack the nini madem wa Waislamu, akasema like wanafaa fuate sheria.
Yeah.
Unakumbuka ile time alikuwa na beef na wao, akasema lazima wa dress accordingly.
Yeah, akisema lazima
Mm.
Yeah. Kuna time aliwatishia and then counterpart wake akasema anaweza slaughter 5,000.
wase 5000.
So now sahi the fact that nini is trying to woo, anasema wanajaribu kusema wao wamekuwa marginalized because wanajua if they open that border kutakuwa na hiyo influx.
Mm.
Yeah, watakuwa majority.
Na sasa watakuwa majority.
Na shida ni wakikuwa majority watataka kuchange culture.
Exactly.
Sisi, mi nikiona dem ako na nywele exposed, si stediki, si kwa ubaya. It's not sexual to me. Nikiona sura ya dem si sexual kwangu. Unacheki? So Kenya as a secular state has to remain as a secular state. So ukikaa hivo italeta so much conflict. Unajua ile time wako minority kuna kuanga na zile vitu wana accept jua ni minority. Wakikama kwa majority itabidi inakuwa ni majority, minority have their say, majority have their way.
Mm. Mm. Mm.
Itakama ilete conflict because hizi raya zingine zimeishi hivi, alafu hizi raya zina itakuwa ni shida.
Yeah.
So where just because you win, you want to win an election, like the funny thing mimi mwenyewe nishai predict nikasema in like by the year, even without ye ku open border, by the year 2060, yes, by the year 2060 wanaweza kuwa majority, si ndio?
Yeah. That was like 2 years ago.
But watakuwa majority ile ni Wasomali wa Kenya. So itakuwa different. Kuna raya majuzi imesema kitu interesting ati producini brother Ahmed Nasir.
Yeah.
Mm.
Yeah, tio raya jo half of the family kwa Somalia.
Mm. Mm.
I don't know how true that is, but kuna msee alisema hivyo.
Mm. Mm.
Hawa wale wako Kenya washazoea Kenyan stuff. Unacheki? Washazoea kuona, wamezoea kuona sura za madem.
Wamezoea hata mamanzi you guy. Hata tudem tunavaa buibui na jeans ndani.
Yeah, ushapata hata kuna madem utembeaga, Wasomali wanatembeaga wametoa nini.
Tumezoea. Mm. Wametoa hiyo kitu. Mm.
Shida ni ukituletea ule wa Mogadishu, alafu kama mwambie yuko na rights kama sisi.
Mm. Mm.
Hiyo hata kama kuwe shida hapa mbele. Na itakuwa ni a cultural.
Mm.
Alafu tutakuwa like zizi. Ni mara ngapi hapa nimesifu Wasom, like Wasom kuna vitu wanafanyaga, like the best building saizi mpya
Mm.
Mm.
ni za Wasom, najua hivyo.
Mm. Hao ni wasomi wa Kenya, si ati tunamaanisha wasomi wa nini huko kwao.
Yes, but sasa ukianza kutuletea wengine wale wametoka a war zone, ile
Mm.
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 kwao peace peke yake, hii raya ikilala bila gunshots iko zile za, hey, sinililisha yangu ndio
Mm. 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 Mhm.
You get hii area.
nisikie ndio sasa you can follow us. Hatuneed raya kaa hizo.
Yeah, mi kuna time niliget some very interesting nini view ya hiyo place through msomo hapa mwenye ashaienda hiyo area. Kasema hiyo area huwezi fanya maandamano.
Yeah.
Yeah.
Mm. Wapi huko?
Som kasema ati gari tatu kufuatana, hiyo ni threat.
Mm.
Yeah.
Hakunanga traffic, kuna traffic jam.
Mm.
Mm.
'Cause possibility kuna mse mwenye ako na IED anatry kuprove something ni very high.
Mm. Mm.
Yeah, alikuwa anasema ati huko ati any form of maandamano.
Mm.
Hiyo ilikuwa hii time ya wase kuingia nini. Akasema like vile Kenya iko mbele, yeye ni msomo hapa. Alikuwa anasema vile Kenya iko na democracy kushinda hiyo area juu.
Yeah.
Juu pale hata kama mko na grievances ni mzee protest
Mm.
Yeah.
kwao.
Wasomi tu wakuje tu wa maintain Dadaab kama kitambo, mtu wangu.
Mm.
Mm. Si walikuwa wanakuja na maintain kwa refugee camp.
Yeah, wale wa
Yeah.
Si hatujakataa kuwapatia keroma hapo.
Mogadishu jo.
Si tulikuwa tunawapatia keroma na do yetu.
Mm.
Yeah, sikia raha.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Au
Juu
Si tunatoa tu shughuli.
Mogadishu zi cause
ya UNHCR.
Si ndio?
zi unajua kile ina happen, lakini akina kusaa sina wamereleasiwa na Ruto, kina Ahmed Nasir, Bilokero, whatever, whatever.
Mm. Mm.
Hata kuna wale wanabonga ti watu wanakata hiyo story ni Wasapere, unajua hivyo?
Yeah.
Wameanza kuitana hivyo ati ati chauvinistic.
Yeah, juu.
Hata nani alido statistic fulani hapa ya kipumbavu, and that was what alikuwa anamaanisha nayo Ahmed Nasir.
Mm.
Mm.
Kuna statistics fulani alienda hapa kidu, hakuna mtu amekataa a Kenyan Somali akae Somalia, kuza Kenyan Somali anajua hii country kuna vitu zile ni kawaida.
Mm. Mm.
Madem dem akitaka kuvaa miniskirt yake, wacha avae miniskirt yake, haimaanishi yeye ni hoe, haimaanishi ajiheshimu.
Mm. Mm.
Kuna madem wanavaa miniskirt na wanajiheshimu.
Mm.
Yeah.
Rihanna na hiyo miniskirt ama ngodha yo perform nayo kwa stage, ame earn much clean money than magavana wote wa Northeastern, because Northeastern inavurugwa na magavana, si ndio?
Yep. Mm.
Wanakula kukula jo.
So huyu msee alidu kitu fulani hapa juu ya tribalism, and ilikuwa tu hiyo ya kuonyesha ati Wasapere ndio wamejam na hii story. Si Wasapere peke yake, si wote tumejam, because the same way staki msom ni the same way staki nini Msomali, staki Mburundi
Mm.
Mm.
hapa Kenya, yani a vote, staki msa wa Congo a vote, staki anyone who citizenship peke yake is enough for them to vote for you.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Yeah.
Nacheki? Yeah, so umsa alidu a certain nini, nimetry kuitafuta just sijaipata.
Nani yo Ahmed?
Yes,
Yeah, but we're just, yeah, this guy is.
Ahmed nani Supreme.
check hata hii statement alibaki ame retweet, eh?
Mm.
Ilikuwa will 2027, ilikuwa Professor Makau Mutua, will 2027 be the year Kenya slays the dragons of ethnic entitlement?
Mm.
Will the Agikuyu and by extension Gema be rendered nugatory? Disgraced nini nini will pass. Is he delusional or prophetic about Kikuyu entitlement? There's nothing. Unajua hiyo,
Juu wanatry kunini hii nini everyone kosai wale watu wana
Every other country is closing their borders. What the
Mm.
receive
fuck makes us different?
Mm.
yeah.
wale watu wana receive strays za anything ama blame yote ni the mountain.
Mm. Then you say a mountain.
Mm.
Yeah.
Na ni collective watu wamejam.
Because wamemtoka wo.
Hiyo
Unajua Ruto amekula moto na because
lichapa tu 180.
Walipiga U-turn ingine jo.
Wakasema z.
U-turn.
Wakasema z. Na it's not only that, ni the whole country.
Walipiga U-turn ingine mbaya jo. Mm.
Mm.
He was booed.
But
Mm.
Alikuwa booed Isiolo.
unajua Ruto alikuwa amezoea kuendaga mountain
But yeah.
Mm.
saa zile Wakenya wamdai. Si unakumbuka tu, and then saraya za kawaida. So saa hii unless ni huko Modogashe hizo maarea.
Yeah.
Because unaona hizi area zingine pia kama Western. Si unakumbuka vile Kalinuka alikuwa alitry ku spend time huko, hizo raya zikaanza, "Ah, unatuambia nini? Unataka kututanganya vile ulitanganya Wakikuyu?" Raya zikaanza kuzusha tu mahoka kwa streets.
Yeah.
So I think akaona huku.
Sulikuwaga.
Skizeni jo. Yeah, naambia jo Ahmed Nasir. So Ahmed Nasir alikuwa amefanya kitu inaitwa Kenya's Tribal Index and Dominance, Power, Greed, 1 to 10, 10 being most tribal, si ndio?
Mm. Mm.
Number 1 Kikuyu. Then akaweka political tribalism 10, economic tribalism 10, social tribalism 6, job tribalism 8, opposed to other tribes tribalism 8, corruption tribalism 8.
Mm. Mm. Mm.
Nasikia hiyo?
Mm.
The main word ni hiyo, opposed to other tribes.
Yeah.
Mm.
Then akaenda kwa Wajaka, ila yependagi Wajaka, akasema Luo tribalism 10, economic tribalism 1, social tribalism 1, opposed to other tribes tribalism ya Wasapere ilikuwa
Mm.
8.
8.
ya Wajaka 1, corruption tribalism 2. E an Average person akicheki hata jua that this is because of the IDs.
Mm.
Wanataka kusema wasapere ndio wamekataa stori za IDs, na ni
Mm.
Mm.
sisi wote, si ati juu ya
Si wote.
Mm.
nini ama nini, but ni juu ya like, yes, if you're a Kenyan born in Kenya una deserve ID, but ukiingia hapa juu unakam kuvotia Ruto, utakam
Yeah.
Mm.
na ujinga zingine, especially vile Ruto anatuambia sijui anatengeneza machurch, State House na vitu kama hizo. Tayari he's trying to turn Kenya into a religious state, and
Mm.
Mm.
Kenya is not.
Mm.
Alafu kile wasa usahau ni ile time unaturn hizi vitu, unaassuming that everyone atakuwa ana believe in the same things you believe.
Yeah.
Mm.
No, they won't.
Mm.
And then now tuambie kama Kenya lazima tuchange hii rule, tuchange hii rule, itakuwa ni shida.
You guy, kama kuna kitu haita work, you guy, na inawasumbua, misinformation haiwezi work.
Mm.
Yes.
Hiyo uongo, hiyo uongo wanadanganya raia.
Yeah, oh.
Mm.
Unajua kitambo, like what happened to 2007, before kulikuwa na campaign, na campaign ilikuwaga damned if you do, damned if you don't.
Imekuwa shida.
Yes.
Mm.
If you vote for these people, they will come for your land. Ilikuwaga hivyo. That's why ile time kuli announcewa tu result, wase wali result tu, and even some of them were already armed,
Violence, yeah.
Mm.
na hata walikuwa washa nini, washaji arm kwa sababu they were just fearing.
Yeah.
There were leaflets zenye zilikuwa zinaangushwa in Kikuyu land, sijui wapi wapi.
Mm. Hey, mazee hizo siku ya. We can't go back to that.
That was misinformation.
We can't go back to that.
But right now tuko like, aha,
Mm.
Tuko rada.
aha.
Eh.
Okay, so wewe na wewe na wewe na wewe, wewe ndio mlikaa hapa chini mkasema, ah, to divide wa Kenya
Mm.
Mm.
ndio to rule. Ilikuwa divide and rule.
Mm.
Yeah.
Unacheki ile time walikaa mkusameheana, wakapelekwa sijui wapi, ukasema sijui uchawi ni maombi, oh, after that, oh, huyu wamekuwa kitrade their former friends, like, hey, nimekukopea mabeshte nini nini.
Yeah.
So Wakenya wamekuwa kiwaona through nini, na sahii their biggest threat is not even the mountain, it's
Mm.
Yeah.
social media.
Mm.
Yeah, ni social media.
That's the biggest mountain,
Yeah, just shut.
Wanajaribu propaganda.
and it's a volcanic mountain.
Wasikiza vitu zenye nani alikuwa anaandika 2022 Itumbi, and then watu wanambelieve.
Mm. Mm.
Sasa anajaribu kuandika hizo vitu jo. Raia inamkuta na facts zingine jo, usicheze na Wakenya.
Yeah, siku hizi hatuchukui hizo.
Inamwambia kindly this report, hey.
Yes, 'cause nani, me, if you ask me who are Amenya ni tribe gani, I don't know.
Yeah.
Mi sijui.
Okay, I mean najua ni Mkisii, but it does not matter in the grand scheme of things.
I didn't know. I didn't know. Yeah.
Mimi saizi ukinipatia choice, governor for Nairobi, Demka Hanifa, who's never run anything, versus Sakaja, I'll give it to Hanifa. Because I don't care that Hanifa is Somali, understand?
Yeah. Yeah.
Mm.
But she's Kenyan Somali. Anakuja akijua the norms and the what. Like, yes, yangu inaishi hapa, lakini ukiget ule mse from Mogadishu, kuzuma shida yangu ni hizi raya za Mogadishu.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Raya Mogadishu imetoka war.
Mm.
Hiyo kwake kila kitu ni confrontational,
And
Si
unajua?
Eh.
ndio?
mm.
Alafu ni raia inaweza ona keja kakuangusha bana.
Alafu huyu mse anaitwa Faramali, amekuwa atiyotumika kuwa propaganda za
Mm.
Mm.
kurecruit Al-Shabaab. Nilicheki hiyo story.
Yeah.
So ile time anabonga juu ya killing 5,000 people, for him wale wasa wanamsikiza huko Mogadishu wako that, yeah, that's breakfast.
Mm.
Mm.
Wacheki?
Yeah.
Because usisahau, and this is the reality, sisi ni makafiri, najua.
Mm.
So kwa a true believer, sisi life yetu ina mean nothing.
Nywele ngumu. Mm.
Unajua
Nothing.
Yeah.
hivyo?
Yeah.
Mm.
So hawezi leta too many of those dudes, unajua, to this space. Because wale wako hapa, wale wana believe to that level, wanajicontrol.
Yeah. Mm.
Mm.
Nacheki.
Yeah.
And that's why najua. So mi hata nichukuliwe vibaya, Na hiyo si story na mountain.
Yeah.
Hii ni story na sisi wote
Mm.
Yeah.
tunaogopa tu. Hizi raha za nini jo, Mogadishu weka Mogadishu. The same way mi sitaki kwenda Uganda.
Mm.
Mi hata sitaki raha ya Uganda ikuwe Kenyan.
Mm.
Raha imezoea Museveni nini, itakuwa Ruto ni mzuri sana niko zi buda.
Eh,
Mm.
Yeah.
Yeah.
kinyozi wangu wa last mazee ni mse wa UG.
Ah, mi wangu ni
Alikuwa anajaribu kunithreaten vile, hey, ati mngekuwa Uganda hizi vitu mnafanya hapo maandamano amge. Nikamwambia sawa, nyie kaeni
Yeah.
kaeni
hizo,
Kaeni huko
huko.
Yeah.
Uganda.
kaeni huko na hizo, yeah.
Kaeni huko. Si hata mwafi nishakwambia raha yangu ya kuninyoa ni kuna raha ya Burundi na raha ya Rwanda.
Mm.
Hata juzi imekuwa ikinitolea hizo. Tshisekedi asicheze na Kagame, Tshisekedi.
Mm.
Nikashinda hii raha inabonga nini? Kagame atamdiscipline.
Yeah.
Yeah.
Ni raha huko hivyo Rwanda, je, na support Kagame mbaya.
Aliona Kagame
I mean, I don't have an issue.
Imekuwa ikifollow wako kwa politics ka DRC na of course nchi yao.
na nini, eh.
Mm.
So hizo raya naonaga hawajali about sisi.
Yeah.
Hata kusafa yetu.
Mm.
Because hao uwaga wananoja uwaga wanaenda ocha. Akikafunga hapa hivyo waga anabeba tu do cash.
Mm.
You guy. Anaenda tu nayo mpaka Rwanda jo.
Mm.
Mm.
Anaenda kubadilishia kwa boda huko. So hao hawajali. Hata wakiambiwa vote ya Ruto,
Yeah, watavotia Ruto.
Hata vote tu.
wanasema tu Ruto si mbaya, unaona vile nchi yenu iko sawa.
Watavotia Ruto.
Sasa ndio hii raia inaniambia ni nchi iko sawa aje wewe bana.
Yeah. Yeah.
Mm.
So yeah, but
Eh.
'Cause, yeah.
yeah, kile watu wajue ni Hii kitu isitaniwe as an anti-Somali sentiment.
Mchezi kwa. No, it's not.
Like Somalis, vile mi nasemaga, mi one of the reasons why place kama Eastleigh ina turn into some other shit. Like I see the good side. Mi hiyo side ingine sijui, so Eastleigh ina develop kabisa. Mamalls za Eastleigh, that's the only place you can invest in a mall and it makes sense. Kuinvest in a mall in the middle of nowhere does not make sense. South C wasom bado wanadu vitu kali kabisa, vitu amazing, si ndio? But hiyo imaanishi tulete wasi wa Mogadishu. Hawa Wakenya wametosha. Na Wakenya wanazaana tu. Wanajua hivyo. So eventually watakuwa tu majority.
Unajua huwezi kataza watu, huwezi kataza watu kuzaana.
Watakuwa majority kawa natujua.
Huwezi kataza.
Yeah.
And then bado unajua utu tumanzi, tumanzi tumsom.
Huwezi kataza.
Si nilikuwa nakwambia juzi, utu from 20 to around 25. Hatutaki jo story ya bibi wa pili. So hiyo story ya tuwatazana wakuwe wengi, you guy walunjo wamekuwa kibenefit. Because utu tu wenye tumezaliwa Kenya, you guy hatutaki hiyo story. Wale wa kutoka Som ni sawa. Utu bibi wa pili.
Oh, uko, wale.
Utu tu hapa Kenya tumeenda high school hapa. You guy tunang'oa.
Yeah, washajua.
Tunang'oa.
Na but afu hizo vitu zote uchange, zina change.
Yeah.
But so mseota asitumie hiyo opportunity kama
Asichukue vibaya, si tunasema tu nataka.
No, zi.
Yeah, zizi, hakuna mtu atachukua vibaya. Kile sitaki ni msee achukue hiyo opportunity ya kuanza kudiscuss.
Hii ni opinion ya msee.
Kuna fala nilicheki imeandika hivyo online, oh, sijui you can't even recognize Eastleigh. Eastleigh has always been that way. Na mimi mwenyewe nishakuwa Isich na sifiligi any type of way.
Yeah.
Isich waga poa. Mi the only thing nafikiri Isich ikuwa inafaa kumaintain ile raha iko inaitwa Rashid. Kwa siku hizi Isich iko na insecurity.
Wawizi.
Isich ilikuwa very safe. Unajua hivyo? Kwa tembea tu na phone yako huko.
Yeah.
Siku hizi phone ina grab you. Kwa niko Eastleigh kweli ama niko Mogadishu?
Ina grab you.
Dwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.